Kuwekwa huru.
Ndio.
Yeye alikuja kwa kazi moja special. Hakuja kuuza sura mjini.
Ndio.
Hey, alikuja kumtafuta mtu mmoja aliye tayari jioni ya leo kumpokea huyu Masihi ambaye tumemkaribisha kwetu, ambaye yuko ndani yetu, ambaye kwa yeye tunajivunia, kwa yeye tunaitwa mabinti safi, kwa yeye wako mahesa safi.
Ndio. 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 Yeah.
Oh, haleluya!
Hey!
Yes. We, sikiliza nikwambie, Yesu hakuja bure.
Wewe sikiliza. Bure.
Chukua hatua, chukua hatua.
Chukua tu.
Biblia inaniambia palikuwa na wakoma wanne kwenye lango la mji wa Samaria.
Wanne.
Wale wakoma walikuwa wametengwa huko, waliishi peke yao kwa kuwa wana ukoma. Enzi hizo walikuwa wakitengwa. Tazama, njaa ikawashika mno, wakasemezana wao kwa wao, wakasema, tukae hapa mpaka lini hata tufe?
Ndio.
Tukiingia mjini huko nako kuna njaa, lao watatuua.
Ndio.
Hebu ngoja tuende kwenye kambi la Washami, wakituua basi, lakini wakitupa chakula itakuwa sawa.
Washami. Basi. Sawa sawa.
Hawakujali lolote, wakasema tutakwenda. Walichukua hatua, wakachukua hatua, wakainuka, wakatembea.
Ndio.
Walipokaribia kwenye kambi la Washami, tazama, Bwana wa majeshi yule mwamba wa uzima akawasikilizisha Washami kishindo, kishindo kikubwa cha majeshi.
Yes. Yeah. Ndio. Hey. Ndio.
Washami walitimua mbio, wakasema, mfalme wa Israeli amealika majeshi yaje kupigana nasi.
Ndio.
Kumbe Mungu wetu ni wa uweza.
Ndio.
Yamkini uko mahali hapa jioni ya leo ukawa unaogopa kuchukua hatua, ukisema nikichukua hatua kiongozi wangu wa dini atanitenga, ukisema nikichukua hatua familia yangu itanitenga, nikichukua hatua mume wangu ataniacha, nikichukua hatua watoto wangu watatengana nami.
Ehe. Ndio. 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 Hey. Ndio. Ndio.
Yes. Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza nikwambie, chukua hatua jioni ya leo, kwa maana unapochukua hatua Bwana atawasikilizisha vishindo, atasikilizisha vishindo, nao wakikuona watatetemeka, watatetemeka, maana Yesu yuko ndani yako, maana mwamba wa uzima yuko ndani yako.
Sikiliza. Hey. Ndio. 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 Ndio.
Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia ya kwamba tazama, Israeli kuna methali moja walitumia, wakasema kina baba wamekula zabibu, watoto meno yao yameota ganzi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini Biblia inaendelea kusema, inasema tangu sasa hamna haja ya kuitumia methali hii, kwa maana uovu wa baba utachukuliwa na baba, uovu wa mwana utabebwa na mwana.
Ehe. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Ile roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio. Yes.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Dhambi itakayokufa.
Usijifariji na dhambi ukasema nitakufa, watafanya misa ya wafu kuniombea, nitakufa, watalia, wataomba toba kwa ajili ya matendo yangu.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, ondoa ujinga, ondoa ujinga.
Ehe. Ndio. Ndio.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu jioni ya leo, yuko mahali hapa.
Ndio Yesu.
Yesu yuko anakungoja uliyesalia, anakungoja.
Ndio. Ndio.
Umekanyaga viwanja hivi, yamkini unasikia sauti, chukua hatua. Yesu yuko kwa ajili yako jioni ya leo. Riebo shatakora, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Yupo. Yupo.
Tuna uhakika tumemthibitisha, na ndio maana tunamtangaza kwa ujasiri, na ndio maana tunamtangaza kwa ujasiri. Sikiliza, sikiliza nikwambie, yuko mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, lakini aliposikia Yesu anapita Sikia Yesu anapita, kuna uamuzi mmoja wa busara alichukua.
Sikiliza.
Akili yake ilikuwa imekaa sawa sawa. Oh, imekaa sawa sawa. Na ndio maana alimtambua huyo ambaye anapita, maana aliwatambua waganga hapo awali, waganga wa kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Aliuza mali zake, lakini hakupata msaada.
Ndio. Ndio.
Alifanya kila awezalo, lakini hakupata msaada.
Kupata msaada.
Lakini siku moja hivi mwanaume mmoja akapita.
Yeah.
Oh, akapita Yesu, akapita mfalme wa Wayahudi, yule mwanaume aliyesimba wa kabila la Yuda, mwanamke aliyetimamu, akachukua hatua, akasema leo ni lazima, ni lazima niguse angalau pindo la vazi lake nami nipate kupona.
Yes. Leo. Leo. Hey, hey. Ndio.
Mwanamke akachukua hatua. Yesu alipita. Bwana alikuwa amesongwa na makutano mengi, lakini alijipenyeza, alijipenyeza, maana alikuwa timamu na anachokifanya, alijua nini anafanya.
Alijipenyeza. Alijipenyeza. Ndio.
Alijipenyeza katikati ya umati wa watu, alipenya Bwana, alipenya, akagusa pindo la vazi lake, naye alipogusa pindo la vazi lake akasikia chemchemu ya damu iliyokuwa inatoka ikakauka, ikakauka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yuko Yesu, tunamtangaza yule ambaye tumemthibitisha, na hivyo tunavyokuambia tuko timamu, tuko timamu Bwana.
Yes. Timamu. Tuko timamu.
Usiseme tunahubiri injili kwa sababu ya digrii zetu.
Ndio.
Digrii zetu si kitu mbele ya Bwana.
Ndio.
Digrii zetu si kitu mbele ya Bwana.
Ndio.
Unaweza ukajifanya na tai yako ndefu ukasema mimi siwezi kuangusha kamasi, mimi siwezi kulia machozi kama ambavyo wanaliaga, lakini tuliotimamu tunaotambua nini maana yake, tunapomoka mbele za Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah!
Yes.
Tunapomoka mbele za Mungu wetu aliye hai, maana yeye ni mfalme wa kabila zote, wa kabila zote.
Ndio. Zote.
Na ndio maana akaita kaskazini, akaita kusini, akaita magharibi, akaita mashariki, akasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Zote. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Nyote. Hey.
Njooni kwangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Ndio. Wa moyo.
Yeah.
Hey, hey.
Haleluya.
Hey.
Sikiliza we, nikwambie, yuko Yesu mahali hapa.
Yupo Yesu.
Ukiondoka bila huyo ambaye tunamsema, hujui dakika mbili mbele utakuwa wapi.
Ndio.
Hujui saa yako ni saa ipi.
Ndio.
Maana yeye alisema nitakuja kama mwivi, nitakuja kama mwivi.
Ndio. Ndio.
Maana kama mwenye nyumba angetambua kwamba leo nyumba yangu inakuja kuvamiwa, angelitulia nyumbani akaweka ulinzi mkubwa.
Ndio. Kabisa.
Lakini kwa sababu hajui kwamba mwizi leo atakuja, ataacha tu ovyo. Milango iko wazi, milango iko wazi.
Ndio. Ndio.
Yesu atakuja kwa wakati usiodhani. Hujui dakika mbili mbele utakuwa wapi. Ni wangapi waliokataa injili tukawazika? Na wewe ni nani unasema nitatubu mkutano mwingine utakapowekwa?
Ndio.
Nataka nikwambie, fanya maamuzi leo, maana Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa.
Ndio. Ndio. Sasa.
Wakati uliokubalika ndio huu. Ukiondoka bila Yesu mahali hapa ni hasara.
Pole.
Ukiondoka na ugonjwa wako pole, yeah, pole, maana yuko mwanaume awezaye kuponya, awezaye kuponya.
Pole. Pole. Ndio. Yes.
Maana yeye alituambia tutafanya kazi zote alizozifanya, na hata ambazo hakufanya tutafanya.
Ndio. Ndio.
Alifufua wafu, aliponya wagonjwa, viwete walitembea, viziwi walisikia, vipofu waliona.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Waliona.
Yuko Msaada wake ulikuwa ni kwa Yesu. Msaada wake ni Yesu alipopita. Msaada wake ni kugusa pindo la yule mwanaume Yesu aliyepita, ambaye tunamtangaza jioni ya leo. Hatutangazi kwa kubahatisha Bwana, tuna uhakika, tuna uhakika, tuna uhakika nakwambia. Njoo na shida yako, yuko Yesu mahali hapa. Njoo na wagonjwa, yuko Yesu mahali hapa. Njoo na dhambi yako, Yesu atakuponya. Unasema siwezi kuacha uzinzi, lakini yuko mkata kiu anaweza kukuponya. Unaweza ukawa umetumia dawa nyingi. Sikiliza nikwambie, kule kijijini kwetu nikasikia kuna dawa ambazo mganga mmoja anawapa ili waweze kuacha pombe. Anatafuta yule mama anayenyonyesha, yanakamuliwa yale maziwa machafu, yanakamuliwa yale maziwa, yanawekwa sijui kwenye vikopo, kwenye vifuu, yanawekwa sijui dawa gani ili mtu anywe aache pombe. Lakini tunapokuambia yuko mkata kiu, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Fanya upesi jioni ya leo, yuko kukuponya mama yangu, yuko kukuponya baba yangu. Njoo mahali hapa, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Unatoa. Sikiliza nikwambie, pale mwanamke yule aliyetokwa na damu aliposhika lile pindo, oh ya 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 ya, Yesu akasema hapa kuna nguvu imenitoka, kuna nguvu imenitoka, ipo nguvu inatoka, ipo nguvu mahali hapa. Yuko mwanaume, yuko simba wa kabila la Yuda, yuko simba wa kabila la Yuda, anakuhitaji mama yangu, anagonga moyoni mwako aweze kuingia. Yamkini unasema ulokole utanisaidia nini? Watu wenyewe wanalialia. Nakwambia sikiliza, unaweza ukajifanya mjanja mno. Wako maprofesa Bwana, wako wasomi, wako maaskofu na kora zao wamekufa nazo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasema nitatubu kesho, kesho yako huijui, baadaye yako huijui. Yeah, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Yuko mwanaume, yuko simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Mahali ulipo, naomba usimame. Yesu tunayemtangaza yuko mahali hapa jioni ya leo. Ole wako mama yangu, ole wako binti, ole wako kijana, ukaondoka mahali hapa ukamwacha Yesu, ukaondoka mahali hapa na shida yako, ukaondoka mahali hapa na dhambi inayokusumbua. Wakati huo katakiu dhambi yuko mahali hapa. Naomba tusogee mbele. Maisha baada ya kifo, utakwenda wapi baada ya kufa? Yuko Yesu jioni ya leo. Piga picha ya maisha yako, tafakari, alafu chukua uamuzi sahihi. Chukua uamuzi sahihi kama mtu ambaye yuko serious na maisha yake. Mahali ulipo unasema ya kwamba siwezi kuondoka katika viwanja hivi bila kutengeneza maisha yangu na Mungu, bila kuanza maisha yangu upya na Mungu. Mahali ulipo, kama unamhitaji Yesu, unasema nahitaji kutengeneza na Yesu, nahitaji kukabidhi maisha yangu kwa Yesu bila kuogopa mtu yoyote, kwa maana mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Inua mkono wako juu, tukaombe pamoja jioni ya leo. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu mahali ulipo, ukatengeneze maisha yako na Mungu, maana ukiondoka mahali hapa bila Yesu ni bure. Asha, naomba nisaidie kusogea. Yuko Yesu aliyekufia msalabani. Sogea mahali hapa. Narudia tena, kama umesalia huko nyuma, unamhitaji Yesu, fumba macho makutano. Wakati huo ukitafakari maisha yako, inua mkono juu.
Narudia tena kwa mara nyingine, yamkini unaweza ukaikumbuka tena sauti hii usisikie, yamkini usisikie tena. Inua mkono wako juu, sogea mbele. Inua mkono wako juu, sogea mbele. Yes. Kwa nia ambao umesogea mahali hapa, mtanifuatisha maneno haya, mtakuwa mkinifuatisha maneno haya ninaposema. Funika macho yako, nifuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba nimekutenda dhambi, na ndio maana nimechukua hatua. Jioni ya leo ninahitaji kutengeneza na wewe,
Nahitaji kutengeneza.
ukaanze.